Katika Ukristo ambao sasa hatumpendezesi tena Mungu, ni namna tu ya kuweza kuishi ili mambo yakae vizuri. Biblia inazungumzia na Mungu hatanyanyua kanisa kama unavyoliona. Yesu atanyanyua kanisa lile alilolizungumzia, lile kanisa ambalo linakataa defilement. Kwenye kitabu cha Yohana na kwenye kile kitabu cha Ufunuo na kwenye kile kitabu cha nyaraka za Yohana pamoja na Daniel, anasema kwamba watu walioyafua mavazi yao, watu ambao wataamua kabisa mimi sitaki uovu. Joshua, Biblia inasema hivi, anasema niambie, tell me the truth. Hamna haja ya kuhisihisi jambo, ila na kina sema kweli. Na mimi nataka kuambia, mtaona kuna wababa wataachwa, kuna vitu hukupaswa. Kuna mtu ambaye, sizungumzie mambo hayo, kuna mtu ambaye ana pepo la nuks, balaa, mikosi, umaskini, kifo, anaishi na hiyo spirit kama mobile kiosk, anatafuta mahali pa kuiacha. Unapomwona unampenda, unalipa tu pesa chap chap, unaenda unalala naye. Biblia inasema kwamba unaunganisha nafsi yako na nafsi yake. Tap ile mikosi, una tap ile balaa. Sasa hivi mahali mwanamke naye aone uchafu, siwezi letewa kifafa, siwezi letewa nuksi, siwezi letewa mikosi tena. Ifike mahali mwanamke afikie pale hapo mahali, nafikiri itanyosha. Ndio njia iliyobaki pekee. Serikali iliyopo madarakani haiwezi tena kuleta hii nidhamu. Watu wanaleta manuksi. Unajikuta kwenye familia, yule mama ambaye yuko pale ndani ni kuomba, jamani, watumishi wa Mungu, timu ya maombi ya wababa na wamama, niombeeni. Kule kwenye kazi kuna limkosi. Wewe mama ukisha fight ya kiisha, yale mamikosi yakishaondoka, ukishaanza kukaa tu shwari, unashangaa mzee huyo anaanza kuanza kupaka rangi. Lazima ifike mahali mkatae. Yesu alisema, sio apostle. Yesu alisema is kila mwanaume anyimu kuzini, kila mwanamke anyimu kuzini, lakini lazima ajue kwamba akigundulika ana haki ya kuachwa. Unaenda kuzini ukijua nitaachwa. Ni nzuri sana. Dryness inaletwa. Warumi 5 mstari wa 14 anasema hata wale ambao hawakufanya, soma mstari, dhambi ifananayo na ile ya Adamu. Nitazungumzia Adamu, na tunakosea tunaposema dhambi ifananayo na ile ya Adamu, tunaanza kuweka jinsia, ndio tunakosea pale.